Mkijadili mambo yenu ya serikali iwe siri, sio mmoja mnajaza hatukuwa kwenye kao bwana fulani ndiye alikuwa na kiherehere kule anasema hivi bwana, kwa unafikiri lingetokea ni fulani bwana, huyu ndiye alisema hivi na hivi na kiherehere, tujaribu kumzuia wapi? Wanasema beautifulness is an art. Au wanasema smartness is a gift from God, but beautifulness is an art. Kwamba mtu kujitengeneza kuwa mzuri ni yeye mwenyewe anaweza kataka. Kuwa smartness ina maana ni kitu ambacho kinatoka kwenye moyo wa mtu mpaka kwenye brain. Kwa hiyo ni vizuri kuwa smart. Ni vizuri kuwa na positive attitude, mtazamo. Mtazamo. Sio wewe ukiwa kiongozi mtu anakuletea matatizo unaanza kumfokea, unaanza kumcrush, utakuwa sio kiongozi bora. Kiongozi, sikiliza wale unaowaongoza, wasikilize kwa utaratibu, pokea mawazo yao, hata kama unaona haya hayawezekaniki kutatuliwa, lakini yapokee. Yapokee na fikiria namna ya kuweza kuwapa mrejesho. Kwa sababu ukiwa kiongozi, wale unaowaongoza wanatumaini sana kwamba wakiwa na changamoto zao na shida zao wakikuletea wewe, wanatumaini kwamba uweze kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana ukishakuwa kiongozi kuona kwamba wewe ni mtumishi, sio bosi. Itakusaidia pia na wewe utaweza kupata feedback ya mambo mbalimbali ya watu unaowaongoza, kuweza kujua sasa hivi watu unaowaongoza wanafikiria nini kuhusu mimi, wananioneje mimi. Unaweza kuwa unapata feedback pia. Au ninavyoongoza hivi, huenda najifikiri kwamba naenda vizuri, huenda siendi vizuri. Kwa hiyo ukiwa ni kiongozi ambaye uko eteize, watu wanaweza kukuambia kwamba bwana, lakini bwana, na vile unavyokwenda hivi sio vizuri, uko mbele ya safari utatumbukia. Wasikilize watu unaowaongoza. Unaona? Yaani uwe role model. Wewe uwe kiongozi, uwe mfano wa mfano katika kila shughuli zako unazozitenda za kila siku, uwe mtu wa mfano. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua hivyo vitu, kuwa na uadilifu. Lakini pia wewe kama kiongozi lazima uwe mfano hata katika masuala ya taaluma. Hata katika masuala ya taaluma. Yaani jitahidi. Jitahidi, soma vizuri, faulu vizuri. Soma vizuri, faulu vizuri. Na sio mbaya kupata supplementary, wakati mwingine sio mbaya, sawa. Lakini sasa yani isiwe ndio ya kila semester supplementary. Umeanza level 4, semester ya kwanza supplementary kadhaa. Semester ya pili supplementary kadhaa. Unaingia level 5, semester ya kwanza supplementary kadhaa. Semester ya pili supplementary kadhaa. Unaenda mwaka wa tatu, semester ya kwanza supplementary. Semester sasa yani hata ujasiri ule wa kusimama mbele ya wanafunzi wenzio kuweza kuwaambia unakuwa hauna. Unakuwa hauna. Unakuwa hauna. Yaani at least basi tokea angalau sio mbaya mara moja mara mbili. Lakini siwe kiwa yani kwamba wewe kama kiongozi sasa kila zinapotokea supplementary fulani lazima atakuwepo, hawezi kukosa. Yani inakuwa inapunguza ladha kwa wanaowaongoza. Inakupunguzia credit fulani. Inakupunguzia credit fulani. Lakini ukiwa angalau hata kwenye masomo unajitahidi, unafanya vizuri, sio wewe kiongozi darasani huhudhurii. Sio wewe kiongozi wa kamati wanaoibia ibia umo. Sio wewe kiongozi kosa lolote lile sio nini ambao hujatimiza kosa wewe umo. Yaani inakupunguzia credit na heshima ya wewe kama kiongozi. Lakini ukiwa smart darasani unajitahidi, yani ikitokea basi itokee kwa bahati mbaya. Sio watu wote darasani wanasema fulani, huyo bwana huyo sijui hata kwa safari kama coursework zote zitafika sijui. Inakupunguzia heshima, inakupunguzia credit.
Ukiwa kiongozi ni vitu unatakiwa uviangalie, yani kwa mapana, angalia nje ya box, fikiria nje ya box, uwe kiongozi wa mfano. Tunafikiria kuanzisha klabu mbalimbali ambazo tunafikiri kwamba zinaweza zikatusaidia kuleta tija. Tunaamini baada ya kutoka hapa mtakwenda kuwa viongozi huko, watumishi. Kwa hiyo mkielewa madhara ya rushwa, mnaweza mkawa mabalozi wazuri sana wa kupambana au kupinga rushwa. Rushwa, unajua definition fupi na rahisi ya rushwa. Rushwa ni dhuluma. Yaani maana ya rushwa ni dhuluma. Yaani ni kwamba unapotoa rushwa wewe, maana yake unadhulumu haki ya mtu ambaye alitakiwa kuipata. Unapola haki ya mtu ili upewe wewe. Ndio maana ya rushwa. Pia tutegemea kuwa na klabu ya debate. Debate tunaona kwamba inaweza kawa ni chombo muhimu kwa wanafunzi, kawasaidia wanafunzi. Kwanza, namna ya kuanza kujizoesha kuongea mbele za watu, namna ya kuweza kufanya angalau jitihada za kuanza kujifunza practice namna ya kuongea lugha hii ya kigeni ya watu ya Kiingereza, namna hata mtu anaweza kujifunza namna ya kujenga hoja na nini, namna ya kujieleza, namna ya kuwa na confidence. Unaona? Kwa hiyo hii tukianza, tutaanza kwenye level kwanza ya chuo, alafu baadaye tukiona tuko tunakwenda vizuri, mimi naweza nikaongea na wakuu wenzangu wa vyuo, tukatengeneza sasa ikawa ni ya intercollege, kama tunavyofanya mabonanza ya michezo, football, sijui naona volleyball, basketball, netball, tunaweza tukawa tunatengeneza sasa inakuwa kama ni mashindano ya namna hiyo. Hapo kabla sijakaribisha pengine maswali na maoni na nini, niwakaribishe walimu wenzangu kama watakuwa na ya ku.
Mzigo. Mimi niwashukuru kwa hilo, lakini pia endeleeni katika namna ya kuwa na courage kutimiza majukumu yenu. Kama alivyosema mkuu wa chuo kwamba hiyo habari ya upewaji wa majukumu yakiwa kwenye maandishi ni far better. Itakusaidia pia nawe ukiwa nje ya chuo kwamba niliwahi kuwa waziri na majukumu yangu yalikuwa haya hapa. Sio mwambie kwamba kadri ya kifungu kile cha kwenye katiba ambayo labda sasa huyo mtu kwanza hakijui. Sawa eh? Majukumu yangu yamepewa haya hapa na nili implement.
Mkijadili mambo yenu ya serikali iwe siri, sio mmoja mnajaza hatukuwa kwenye kao bwana fulani ndiye alikuwa na kiherehere kule anasema hivi bwana, kwani unafikiri lingetokea ni fulani bwana, huyu ndiye alisema hivi na hivi na kiherehere, tulijaribu kumzuia wapi? Katika masuala ya uongozi hayako hivyo, lazima uwe na siri.
Jamani, tubadilike. Yaani tusipobadilika hakuna tunapofika popote. Yaani bila kubadilika hakuna maendeleo yoyote. Sio michezo, sio afya, sio nini. Yaani tutakuwa tuko dolo tumelala. Kwa sababu hatufuatilii. Mungu anampenda waga anamsumbua sana Mwakitende. Yaani kama waziri lazima uhakikishe wizara yako hiyo kila wiki umefanya kitu gani katika wizara. Wiki hii inaisha, mimi nimefanya kitu gani? Kwenye mazingira tumefanya kitu gani? Unakuta ni waziri wa mazingira, naibu na waziri wake hawakutani mpaka Jumamosi asubuhi saa 1 pale kwenye stage ndo anaanza kupanga TCRT ufanye watu pale. Yaani hakuna creativity yote. Kufikiria hivyo hakuna. Kuna changamoto gani kwenye mazingira wiki hii? Hatuna sisi. Hatuna mpangilio wa mambo. Na kama tunashindwa kupangilia mambo yetu, lazima tukwame. Na ndio maana Waarabu waga wanasemaga la akili katadabbur. Hakuna mtu mwenye akili kama anayeweza kupangilia mambo yake. Kama huwezi kupangilia mambo yako, waziri wa afya, wiki hii hujui unafanya majukumu gani? Umefikia wapi? Shida ni nini? Umeonana na mwalimu husika? Hakuna. Mwingine mpaka anaambia siende kwa mwalimu wako, anakuja na changamoto. Kwa nini unashindwa kumwambia mwalimu changamoto hii? Yaani sisi tupo tupo tu. Sasa ndo waga nafikiria inawezekana labda sisi hatujapataga semina ya majukumu yetu wakati tumeanza uongozi, sijajua. Labda kama mjapewa majukumu yenu katika kipindi mliochaguliwa. Umeambiwa tutakuwa waziri wa afya, haya twende.
Basi imeshatoka hiyo. Tutakutana kwenye kikao, kuna posho 5,000 5,000. Si ndio hivyo? Ila kufuatilia hatuna ufuatiliaji kabisa. Wengi. Yaani kama nyie hamna ufuatiliaji huku sasa juu sisi ndo mnatupa kazi mno. Kazi kweli inakuwa kwa hivyo. Unakuta mwalimu Chezani anatakiwa aletewe taarifa, tena mwalimu Chezani ndo anaanza kutafuta taarifa huku chini. Yaani anatumia nguvu kubwa mno. Na mawaziri wapo tu, wanazunguka huku wanatoka huku. Tena na wengine ni wasiri wanawatetea mambo yao. Yaani baadaye nyie ndio mlete taarifa, tena kiongozi anaficha taarifa. Unakuja kupata taarifa kwa mtu mwingine, ukimuuliza kiongozi, ah, nilikuwa sijui.
Ndio nimesikia leo.
Ndio nimesikia leo. Na hicho changamoto yenyewe mtu anakaa naye humo humo ndani. Kuna kipindi kile cha shisha mkuu tulivyohoji wale vijana.
Mm.
Yaani kuna watu walikuwa wanakaa humo humo ndio wanasema wengine hichi kifaa tumekiona leo hii. Yaani tulivyoingia sisi wanasema ndio tunakiona leo hii. Yaani kuna vitu vingi tunavificha. Hatuna ushirikiano. Ndio mkuu akasema tupendane, tusiwe na mabifu sisi kwa sisi viongozi. Kiongozi huyu asemani na huyu, kiongozi huyu asemani na huyu, mara hivi hivi hatutofika jamani. Uongozi hauko hivyo. Mkianza tu kujigawa nyewe kwa nyewe, hawa mnaowasimamia inakuwaje? Hakuna kitu chochote kinachoenda. Kwa hiyo lazima tujitambue. Haya yaliyosemwa haya na mkuu pamoja na Chezani, yaani labda tukiingiza kwenye utekelezaji wake mtaona maendeleo yake yanapokuwa. Mimi sina mengi, ni hayo tu.
Na ukiwa kiongozi usiogope kulaumiwa. Yaani
Lakini kwa ushauri wangu, sisi kama chuo au nyinyi kama chuo, kungekuwa na upande wa kitu chochote ambacho kina uwezo wa kuwa kinaingizia mapato chuo nje na nini, nje na ada. Kwa mfano, kuna sehemu ya DH imekuwa na changamoto kubwa sana ya wazabuni.
Tungepanga labda kama ni Jumamosi mbili kwa mwezi inafanyika usafi, lakini zile Jumamosi vipindi vya darasani visiweze kuwepo, sababu kama tunafanya kuanzia manake saa 1 mpaka saa 6, kuliko mtu anatoka saa 6 anaingia tena darasani. Kwa hiyo inakuwa ni issue ambayo kidogo inakuwa ni ngumu.
Ombi langu la pili, kuwe kuna vitambulisho maalum vya wageni wanaoingia chuoni, kutokana na mwingilio wa watu, utakuta mtu kaingia lakini hujui anaenda wapi, anafanya nini. Hilo ombi langu la pili.
Moja la vyeti vya kitaaluma, yani academic certificates. Na ukiangalia sasa hivi tupo kwenye wimbi lile la mambo ya ajira kwa watu ambao wanamaliza na kuna wengine wanaendelea wamesoma gadi. Hivi vyeti tunaomba yani ule upatikanaji wake wa kwa wakati uzingatiwe, sababu sasa hivi watu tayari washaandaa CV ziko kwenye mfuko wa shati. Kwa hiyo cheti kinapokuwa kinachelewa, basi unaweza kumkwamisha kwa namna moja au nyingine.
Hilo swala la clubs. Nilikuwa napendekeza serikali yetu kwako Mheshimiwa Rais tengeneze kamati ambayo itakuwa inahusiana na club. Sema club ya elimu ihusiane na debate. Hiyo debate kuorganize inaweza ikawa ni ngumu, labda tuwe na kamati, labda awepo mwenyekiti anayeweza kuorganize hizo clubs kwa ajili ya kuweza kuzifanikisha. Mheshimiwa.
Vifaa vya michezo ndio vinavyoendesha swala zima la michezo. Kukosekana kwa vifaa vya michezo huwa ni changamoto kubwa. Mkuu, umeongelea swala zima la viongozi kuwa wasikivu kwa watu tunaoongoza. Sasa huwa ninapata malalamiko mengi sana kutoka kwa wachezaji, kwa nini vifaa hatupati, vifaa hatupati. Na mimi nimekuwa namsumbua sana mwalimu wa michezo, hususan mipira ya miguu, volleyball na basket.
Mkuu, hapo chuoni tuna mifumo mibovu sana ya sewage system. Sasa tuna wasiwasi pia kwa sababu ili eneo linalopanda hapa ngazi kwa muda mwingi huwa linavuja maji, iwe kiangazi iwe masika. Hatujui linkage na uhusiano wa hizi sewage zinaweza zikapata mwingiliano, na wanafunzi wa asilimia 75 wanakunywa maji ya mabomba ya chuo. 75% ya chuo ya wanafunzi au 90. Mimi namjua Mwanza ni mmoja, Rama Mwalimu ndo anakunywa maji ya kununua. Wengine wote najua wanatumia maji ya machupa.
Sasa limeshapasuka kama.